Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Unaambiwa kwamba katibu wa baraza la wazee wa Yanga Ibrahim Akilimali amepigilia msumari kuondolewa kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera baada ya kufanya vibaya. Akilimali ameiambia Sports Leo kuwa uongozi umefanya jambo sahihi kumwondoa kocha huyo japokuwa walitakiwa kuwa na umoja katika uamuzi kwa kuwa wanachama na mashabiki wamegawanyika katika suala hilo. Zahera alistahili kuondoka ndani ya Yanga kwani kibaya zaidi ambacho amefanya ni hili la kutaka fedha zote za usajili apewe yeye, na kweli jambo hilo lilifanyika na wachezaji amesajili mwenyewe. Lakini cha kushangaza timu hadi sasa haina mshambuliaji hata mmoja, inafungwa tu na wala katika suala la kumalizia hakuna, na wachezaji amewaleta mwenyewe. Nashangaa anavyolalamika juu ya kuondolewa. Timu hizi zina utashi wake zote za Simba na Yanga, huyu akisema hivi na yule akisema vile, basi watu wanafuatisha. Kinachotakiwa ndani ya timu ni kuwa na umoja ambao utasaidia kuwaweka watu pamoja, kwani hadi sasa watu wametofautiana. Kuna wanaokubaliana na Zahera aondoke na wale wanaopinga. Watu wengi wamenitumia meseji. Hayo aliyasema mzee Akilimali ambaye hivi karibuni alilipiwa deni la matibabu na huyo huyo Mwinyi Zahera. Ni takribani zaidi ya 300,000 aliweza kulipiwa alizokuwa akidaiwa pale katika hospitali ya Muhimbili, lakini kocha huyo huyo ndiye aliyejitolea akamaliza deni lake lote na kuendelea na mambo mengine. Lakini ndo kama hivyo, ameunga mkono yeye kuondoka. Sio kwamba ametoa msaada basi akifanya vibaya ndiyo asiweze kuambiwa. Mimi naona Akilimali yupo sahihi kwa kile ambacho yeye amekiona kwamba hata kama yeye ana moyo gani, lakini pia anapokosea basi inapaswa aadhibiwe kutokana na makosa yake. Wewe niachie maoni yako kuhusiana na Akilimali kupigilia msumari kuondoka kwa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Mwinyi Zahera. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Bye bye.